Ngenga za siasa.
Karibu sana hapa studio, ninao wapiga ngenga kutoka Chadema na CCM. Tukianzia Chadema, tunaye nani? Karibu sana.
Naitwa Elia Everest Gregory Mahwa, ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya ya Temeke, lakini ni mbunge wa wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini.
Asante sana. Kunako CCM naye karibu sana.
Jina langu ni Amani Ayubu Ndahani, mwenyekiti wa UVCCM UDSM Maboste.
Bwana Amani, hoja inatoka huku ya masuala ya uchaguzi huru na haki mpaka imekuja katika no reform no election. Kuna hoja ya msingi huku kwa piga ngenga Chadema.
Kwanza tu niseme wazi, hoja ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kimsingi haina mashiko. Kwa sababu zimepita chaguzi nyingi huko nyuma ambazo zimefanyika chini ya sheria ile ile ya uchaguzi. Na vyama vya upinzani ikiwemo Chadema yenyewe vimewahi kuingiza wabunge wengi sana ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Tukichukulia mfano mwaka 2015 takriban wabunge 78 au majimbo 78 yalichukuliwa na upinzani kwa sheria hizo hizo.
Kwa sheria hizo hizo.
Ukiangalia kwa serikali za mitaa walishinda viti vingi sana kwa sheria hizo hizo. Nchi yetu ni nchi ya demokrasia. Wenye idhini ya kusimamisha viongozi au idhini ya kupitisha viongozi ni wananchi kwa kupitia mfumo wa kupiga kura. Kwa hiyo sasa, mshindi katika uchaguzi wa nchi yetu anapatikana kwa kuwa na kura nyingi ambazo zinatokana na wananchi. Hivyo sasa Chadema wameshindwa kuingia kushika dola au wamekuwa chini katika kukamata majimbo au serikali za mitaa kwa sababu wamekuwa na hoja dhaifu, wameshindwa kuwashawishi wananchi wawachague ili kuwaongoza katika vipindi hizo ambapo wamekosa uwakilishi katika serikali.
Aha. Ndio maana nataka reforms. Elia, umesikia huku bwana. Mambo ndivyo yalivyo.
Nimemsikiliza vizuri na nitaanzia pale ambako ameishia. Nikianza na swala la 2015 ambalo kalizungumzia ndugu yangu kwamba tulichukua majimbo mengi, na hii inatia mashaka sana dhidi ya uwezo wa kufikiria wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kama sio mgeni wa taifa hili utagundua kwamba mwaka 2015 majimbo mengi ambayo tulitangazwa yalisababisha vurugu sana, watu walitangazwa kwa mbinde sana.
Amani. Kwa nini?
Mwita Waitara pale Segerea alichukua mpaka vijana kutoka Mara na mapanga kushinikiza ushindi wake. Sasa kama huo ndo ushindi mnaotaka nyinyi vijana wa CCM twende nao, mthibitishe hapa kwamba wagombea wajiandae na vikosi vya kushinikiza ushindi wao. Kama tunahitaji fairness and transparency ya uchaguzi, lazima tukubaliane kwamba ipo haja ya reforms kwenye sheria zetu. Tusije na majibu ya jumla jumla hapa kwamba fulani alishinda. Walioshinda wamekueleza gharama walioitumia ya kushinda kwao. Watu walishinda kwa jasho. Uchaguzi mdogo wa juzi mwaka 2024 kule Kigoma Kaskazini watu wametangazwa baadhi ya vijiji, watendaji wamevunjwa mikono. Ndio tunataka kwenda hivyo, ndio ushindi huo mnaozungumzia. Kwa hiyo tunapozungumzia reforms, tunachokihitaji ni uchaguzi utakaokuwa huru na haki, ili mtu atakaposhinda atangazwe, atakaposhindwa aambiwe ameshindwa. Ndio tunachokihitaji. Swala la kushinda sio kigezo cha uchaguzi kuwa huru na haki, brother. Swala la kushinda sio kigezo cha kuwa uchaguzi ni huru na haki na kwamba sheria zinatakiwa zisinani. Mimi kaka, mimi nimegombea ubunge 2020, si ndio? Actually kituo nilichopigia kura mimi sikuona kura yangu. Na kwa bahati nzuri nilipiga picha ile kura. Wakati mimi pale kwenye kituo nilipiga picha ile kura. Wakati wa kuhesabu niliwahi kwenye kituo kile kuhesabu kura, kura yangu sioni, nina kura sifuri kituo ambacho nilipigia kura. Kwa hiyo wasimamizi wananiambia mheshimiwa,
Kwanza ngoja nikwambie.
nimalizie
Kura ni siri ya mtu. Kura ni siri ya mtu.
kwanza. I understand.
Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Nisikize. Namalizia kwanza, subiri.
Sikiliza nikwambie.
Naomba unilinde.
Kura ni siri ya mtu.
Naelewa kula ni siri ya mtu, ndio maana nasema.
Swala lako la
Ameshasikia kura siri ya mtu.
Ndio maana nasema nilivyojipigia mimi kura si ni siri, nilipiga selfie.
Yaani anakuthibitishia siri.
Sawa sawa, nikaondoka zangu. Wakati tunahesabu zile kura, mimi nakula sifuri kwenye kituo nilichopigia kura.
Aha.
Msimamizi ananiambia mheshimiwa, inawezekana ulimpigia mgombea mwenzio. Nikasema mimi nilipigia kura hapa, picha yangu ni hii.
Aha.
Sasa kwa hiyo siri ikawa hakuna tena kuthibitisha hicho kitu. Kwa hiyo maanangu ni nini? Maanangu ni kwamba sisi vijana wa taifa hili ni lazima tuwe catalyst wa kuiponya nchi yetu kwa kuzungumza ukweli Na kuacha kubeba mabegi ya watu. Reforms zinapokuwa zikizungumzwa, tuna kila sababu ya kusupport kwa sababu tunatengeneza barabara ya ustawi wa nchi hii na kizazi chetu na sio vinginevyo.
Yeah.
Brother, wewe hapo kaka mkubwa kwenye issue hii, kwenye hali ya kisiasa kwenye nchi yetu na sheria jinsi zilivyo. Kuishi katika ndoto yako ya kisiasa una kazi sana. Utaishia kubeba mabegi, ndio pale unapoona kina Wasira wanarudishwa kupewa nafasi ambazo mngepewa nyie kwa sababu hamna nafasi ya kuonesha uwezo wenu na vitu kama hivyo.
He. Oho. Ngoja
Kwanza nikuulize, swala la kuwashutumu vijana wa Chama cha Mapinduzi kuwa ni wabeba mabegi, hilo nalikataa dhahiri shahiri, kwa sababu lazima utambue kiongozi yoyote analelewa katika misingi ya uongozi, na Chama cha Mapinduzi kimeanzisha jumuiya ya vijana UVCCM na jumuiya zingine kwa ajili ya kupika
Da. Ili kuwakuza huko. Okay. Bwana unasikia Elia?
vijana.
Maana hii hoja.
Wanapikwa hawaivi.
Ndio
Hii hoja.
Nisikilize, wanapikwa hawaivi.
Eh.
maana sikiliza nikwambie.
Huyu ni mwanafunzi wa chuo kikuu, si ndio?
Eh.
Ratiba na kalenda za kiuchaguzi zinawafanya wasishiriki uchaguzi hawa. Alafu haoni sababu ya kufanya reform. Sasa unaona hapo huyu kaiva huyu. Na hii ndio reflection ya vijana wengi wa Chama cha Mapinduzi.
Unakijua cheo chake lakini.
Nisikilize.
Nani hebu Amani cheo chako nani pale?
Amesema ni mwenyekiti wa nini?
Yaani mkumbushe tu, mimi ni mwenyekiti wa UVCCM
Wa CCM.
Eh.
tawi la wasomi chuo
Tawi la
Ndio
kikuu cha Dar es Salaam.
chuo kikuu.
nasema hao wasomi wanakusikiliza hapo wanakucheka kwa sababu unatakiwa wewe uwatetee kwenye reforms ili na wao wapate hizi kalenda za uchaguzi ziwafavor na wao wafanye uchaguzi.
Ah, sasa
Wanapojiandikisha, nisikilize, wanafunzi wengi wa vyuo vikuu hawashiriki uchaguzi kwenye nchi, uongo. Huwaoni sababu ya kufanya reform. Sasa wewe umeiva. Hilo jiko gani mnalopikwa nyie?
Sikiliza nikwambie.
Ngoja kujibu kwa unyenyekevu mkubwa.
Yeah. Kwanza ni mjibu hoja yake ya msingi. Swala la kupiga kura ni haki ya mtu. Na ni haki ya mtu achague kiongozi wake anayempenda.
Anayemtaka. Yes.
Yeah. Wanafunzi wa chuo kikuu hawanyimwi haki ya kupiga kura kwa sababu ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wanapigia wapi sasa? Muda wa kujiandikisha wanakuwa wako vioni. Muda wa kupiga kura, amini muda wa kujiandikisha wanakuwa hapo kwao.
Yani huyo anazungumza ile sheria jinsi inavyowachenga, utalazimika kwenda mkoani kwako.
Muda wa kuona nini wanakuwa hizi kalenda huzioni? Au unataka utetee na hilo pia kaka? Wewe nikwambie kitu kimoja. Nisikize na watu waelewe kwamba hata inapokuja hizi privileges za uteuzi serikalini, vijana Chama cha Mapinduzi wengi hawapati hizo faida kwa sababu wanashindwa kuuza fikra zao na viongozi wao wakaona kwamba hawa wana uwezo wa kubabadua majambo, kwa sababu wakiwa vikao vya ndani, wakiwa vikao vya nje ni kupiga makofi tu, hawana sehemu, hawana platform ya kuonyesha uwezo wao kufikiria. Hili swala ambavyo linavyowabana na kuwanyima haki, tuitegemea mseme kwa sauti pana sana, lakini hapa nataka kufumba fumba mambo, uwezo wako wa kufikiria utaonekana wapi?
Okay. Sasa huyu asionekane kama ndolezi ndo angekumeza zaidi. Hebu mpe hoja za msingi bwana. Asikujaze kwenye mfumo. Sawa sawa eh?
Sawa sawa.
Kwa issue ya huru na haki amekukabia hapo katika eneo la wanafunzi. Unasemaje? Na wewe ndo in charge wa wanafunzi wasomi UVCCM.
Hoja ya msingi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu.
Eh.
Ratiba za semesters za vyuo zinasema kwamba mwanafunzi ataenda likizo mwezi wa 7 baada ya kumaliza mitihani yake.
Ehe. Uandikishaji umeshapita.
Lakini sikiliza nikwambie, chuo is universal.
Eh.
It means kinachukua wanafunzi sio tu wa mikoani,
Ara. It's universal.
universal. Kwa hiyo sasa mimi ni mwanafunzi, niko Dar es Salaam, nimeenda likizo, niko Dar es Salaam, nimejiandikisha, nitapiga kura.
Kwa utavizia, kwa unataka uchaguzi wa kuvizia kwamba usiposafiri kwenu ndio upige kura.
Sio uchaguzi wa kuvizia, ni haki yangu kwa sababu nitajiandikisha na nitapiga kura.
Huo ni wa kuvizia. Haki yako tungeona kaka, haki yako tungeiona sheria ikitengeneza uwanja mzuri wa kuwashirikisha wanafunzi wawe na uhakika wa kupiga kura.
Lakini Elia unamkabia juu hapa Amani, ngoja nimlinde kwa sababu kuna jambo linaonekana liko nje ya uwezo wake. Hapa tume bana ndio inayo nani sana, si ndio? Kwa wenyewe wanahitaji.
Aungane na sisi kwenye reform sasa.
Eh, ambaye
Tunaposema no reform no election, tuna mambo mengi sana.
Hapana, hapana, hapana.
Nisikilize kwanza hizi sheria, kwa mfano kanuni za uchaguzi za mwaka 2024 zimesema kwamba watumishi wa uchaguzi na wasimamizi wote wa uchaguzi hawatakuwa na sababu hata moja ya kushtakiwa kwa kuprocess mchakato wa uchaguzi.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Za siasa na zitaendelea tena Jumatatu. Kwa hiyo wewe endelea kufuatilia na itakuwa hivi unapata na mitandaoni pia, unakutana na video zote zikionyesha walivyokuwa wanapiga na ngenga. Hayo ni maoni na mitazamo yao binafsi ambayo wameamua kubishana nayo wenyewe, ndio maana zikaitwa ngenga za siasa. Kwa hiyo hiyo babaki nayo wao, si ndio? Itaendelea Jumatatu hapo ilipoishia. Kwa hiyo endelea kubaki na sisi, endelea kutusikiliza, endelea kufuatilia Supa Breakfast, ngenga za siasa ndio hizo. Mimi naitwa Exaudi Mtei, dakika 26 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Asante kwa maoni yenu mengi sana nimeyaona. Huyo anasema anaitwa Mzungu la Kati Ititi, wa Ititi Center Singida kule 101.4. Kumekucha salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Asante kwa maoni yako. Ima kutoka Musoma anasema ni siku ya upendo kwa wapenda nao. Asante. Lakini pia huyo anasema aise nawafuatilia, anaitwa Beka JR wa Morogoro. Asante kwa maoni yako pia. Na wengine wengi ambao wanatufuatilia. Samuel kutoka Singida pia Ikungi huko anasema anatupata vyema. Star Gifton pia kutoka Moshi Kilimanjaro anasema anavyojua mimi siku ya Valentine ni siku ya wapendanao na wanawish kuwa pamoja for the rest life, kaandika hivyo. Elibariki kutoka Musoma pia nimekuona na ujumbe wako. Valentine mmeipenda kweli kweli. Naitwa Star Gifton, asante, ujumbe wako umejirudia tena. Lakini pia huyo anasema Februari 14 ni siku ya wapendanao. Naweza kutoka na yoyote miongoni mwa ndugu jamaa na marafiki au mama, si lazima mpenzi au mke. Naitwa Pius kutoka Tabora mjini kule, katuandikia maoni yake pia. Na wengine wengi ambao umetuandikia, endeleeni kutuandikia kupitia namba yetu ya 0683802966. Tukirudi hapa itakuwa ni muda wa kujadili mambo mengine mengi. Wakati huo pia nikisoma ujumbe wako pia kupitia ukurasa wetu.